Mtu pekee anayekujua wewe hapa ulimwenguni, mtu pekee, leo nataka nikwambie, anayekufahamu sana, mtu pekee anayekujua wewe, mtu pekee anayekuelewa wewe, mtu pekee anayekufahamu wewe, mtu pekee anayejua uzuri wako na ubaya wako, baraka zako na laana yako, mtu pekee anayejua ushindi na kushindwa ni wewe. Usitafute mchawi yoyote wa maisha yako. You are the one to win, you are the one to lose. You are the one to be prosper and you are the one to be a best loser. Ni wewe. Wewe unajijua kabisa ndani yako huyu na Biblia inasema ajizaniavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. The more unavyobadilisha attitude yako, mtazamo wako, fikra zako, na the more unakuwa yule ambaye ndani yako amekuwa. You never become out of you. Hauwezi kuwa nje ya wewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Hauwezi kwenda mwendo mrefu zaidi ya wewe wa ndani. Haiwezekani. Hauwezi kumiliki pesa nyingi. Hauwezi kuwa tajiri kama ndani yako huoni utajiri. Mtu pekee anaweza kuyageuza maisha yako ni wewe mwenyewe. Hata Mungu mwenyewe hawezi kuingilia kati chochote kwenye maisha yako wewe usipokubali kubadilika. Unasema, "Pastor, unazungumza nini?" Biblia inazungumza wazi ya kuwa mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo ni hadi utakapogeuza nia yako, ni hadi utakapoacha kufuatisha namna ya familia yako, namna ya ukoo wako, namna ya vijana wengine wanavyofikiri, namna ya watumishi wengine wanavyofanya, na kukubali kujitafuta wewe, ujione wewe, ili umuishi wewe yule ambaye Mungu amemkusudia. Ndipo utaanza kuona mkono wa Mungu ukitenda kazi katika maisha yako sawa sawa na wewe unayemuona. Unaweza kukubaliana na mimi sasa hivi ya kuwa vile ulivyokuwa unaamini ndivyo ulivyo sasa. Na kama utaongeza kiwango chako cha kujiamini, cha kujitambua na kujifahamu, ndivyo wewe huyo ambaye mpya ataendelea kujitokeza na kujifunua katika maisha yako. Na Mungu akibless, Mungu akiachia mkono kwenye kile ambacho unajitambua na kile ambacho unajifahamu kwacho. Miaka ya nyuma iliyopita, nakumbuka wakati niko kidato cha nne na cha sita, babangu aliniuliza swali, "Umefanya mtihani, unatuambia vipi matokeo yatakujaje?" Nikamwambia, "Baba, nitapata division 1." Babangu akaniambia, "Usinie mambo makuu, mambo mengine mwachie Mungu." Nikamwambia, "Baba, umeniuliza swali na mimi nakujibu kama ulivyoniuliza, lakini mimi ndo niliyofanya mtihani, mimi ndo ninajua. Yaani siongei kwa imani wala sitaki kunia makuu. Mimi ndo niliyofanya mtihani na mimi ndo nina ndoto zangu na mimi ndo ninajua kuwa naenda kupata division 1." Baba akasema, "Let us watch and pray." Na kwa neema ya Mungu matokeo yakatoka, nikawa nimepata division 1 ya point 9, nikaendelea mbele na masomo. Kwa hiyo nini nataka nikwambie hapo? You never become out of you. Hauwezi kuwa nje ya wewe. Amua leo, amua sasa. Mboreshe mtu wako wa ndani kwa maarifa, kwa ufahamu, kwa maombi, kwa kila kitu sahihi, ili aingie katika usahihi wake. Ciao, have a good time.